Assalamu alaikum wapenzi wa Bahari ya Kiswahili ukiongozwa na Mwalimu John Muli. Kwa leo ningependa tuweze kudadavua dhana ya maneno katika lugha ya Kiswahili. Kimsingi lugha ya Kiswahili ina aina nane za maneno. Tukianza na nomino, tuna vifumishi, tuna vitenzi, tuna vielezi, tuna vihusishi, tuna viigizi na vile vile tuna viunganishi. Iwapo haujui aina za maneno katika lugha ya Kiswahili, naweza kusema hakika haujui lugha ya Kiswahili kwa sababu dhana nyingi za lugha ya Kiswahili hutokana na aina hizi nane za maneno. Kwa leo ningependa nianze na dhana ya nomino. Nomino ni nini? Nomino ni aina ya neno ambayo huweza kutumika kutajia jina la kitu, mtu, mahali, mnyama na kadhalika. Asili yake ni neno la Kilatini nomen, ambayo ina maana ya kutaja jina la kitu. Tuna aina mbalimbali za maneno za nomino katika lugha ya Kiswahili. Tukianza na nomino mahususi au nomino maalum. Hizi ni nomino ambazo hutaja jina mahususi la kitu. Ni kwamba nomino hizi zina sifa mbili kuu. Moja ni kwamba huweza kuanzishwa kwa herufi kubwa na vile vile huweza kutaja jina mahususi la kitu. Mifano ya nomino maalum au mahususi ni kama vile majina ya watu. Kwa mfano jina Juma, Asha, Musa, Murkomen na kadhalika. Vile vile tuna siku za juma, Jumatatu, Jumanne, tuna miezi Januari, Februari, vile vile tuna anwani za majalada, tuna anwani za magazeti, tuna maziwa kama ziwa Victoria, ziwa Naivasha. Vile vile tuna nomino kama vile za majina ya miungu. Vile vile tuna mito, mto Tana, mto Sabaki, vile vile makabila kwa mfano Kamba, Kikuyu, Mijikenda na kadhalika. Aina ya pili ya nomino ni nomino za jumla au nomino za kawaida. Nomino hizi huwa hazitaji jina mahususi la kitu, aidha hutaja jina la kijumla. Kwa mfano, hapa nilipo nina meza, kuna nini tena? Kuna taa, kuna viti, kuna vitabu, vile vile tunaona mlango na kadhalika. Aina ya tatu ni nomino za jamii au tunasema ni nomino za makundi, na hizi nomino ambazo ni mkusanyiko wa vitu kwa pamoja. Kwa mfano tunaweza kuwa na makundi ya watu, tuseme baraza la wazee, mkururo wa watoto, jamii ya watu. Tunaweza kuwa na umati wa watu, kikosi cha askari. Vile vile tuna makundi ya vitu. Kwa mfano unaweza kusema jozi la viatu, unaweza kusema shada la maua na robota la nguo, tuna korija la mablanketi, tuna jozi la viatu na kadhalika. Vile vile tunaweza kuwa na makundi ya wanyama, upate zizi la ng'ombe, jamii ya vifaranga, tuna wingu la nzige, tuna numbi ya samaki, tunapata bumba la nyuki, tuna msafara wa siafu na kadhalika. Vile vile aina ya nne ni nomino za kitenzi jina. Nomino hizi tunasema za kitenzi jina kwa sababu asili yake ni vitenzi. Tunachukua mzizi wa neno tunaambisha na kiambishi ku. Mfano wa nomino hizi tunaweza kusema kama vile kuimba, kula, kufa, kuwa, kunywa. Katika sentensi tunapata kwamba inachukua ule upatanisho wa kisarufi. Utasema kucheza kwake kunafurahisha, kucheka kwao kunaudhi, ufisadi unafinya wananchi hapa nchini, kula kwa rehema kunaibisha na kadhalika. Vile vile tuna nomino ambazo ni za wingi. Hizi katika Hali ya kawaida ziko katika hali ya wingi. Mfano mzuri, tuna maji, tuna mate, tuna mchanga, tuna mafuta, tuna maziwa, tuna marashi na kadhalika. Mathalan, tuna nomino dhahania ambazo huwezi kuzihesabu. Kwa mfano, ugomvi, tuna furaha, tuna ukarimu, tuna afya na kadhalika. Natumai kwa vyovyote vile kwa leo tukiendelea na masuala ya karantini pale nyumbani nimeweza kufaa kwa aina za nomino. Tutaendelea na somo letu kwa kuangazia vitenzi katika lugha ya Kiswahili. Asante sana, kiwatakia siku njema, tuzidi kunawa mikono. Asante.